MamaNairo.
Karibu, karibu.
Naitwa Afande Mangi, nimetoka kituo cha kati hapa.
Nakuona na nguo zako baba. Karibu.
Nimepata shtaka la Nairo.
Ngoja, ngoja jamani, ni asubuhi tuchome matumbo, nikupe chai babangu. Tuzungumze. Karibu chai.
Nashukuru sana.
Karibu baba. Karibu sana mwanangu.
Asante, asante sana, asante sana.
Karibu kijana. Chai ndo hiyo. Haya, sema baba.
Nashukuru. Nimepata shtaka la Nairo.
Jamani.
Ameruka ukuta. Akavunja kioo cha gari. Akaiba redio.
Nairo huyo.
Nairo wa kwako.
Kwa hiyo baba.
Leo shtaka limekuja pale ofisini sasa hivi na nimekuja kwa ajili ya kumkamata Nairo.
Hapana baba, mtoto wangu sio mwizi jamani. Yaani Nairo atavunja ukuta, aibe redio, aache gari. Umeona ni akili hiyo?
Ndivyo alivyofanya.
Hapana baba, kwani aache gari aibe tu redio? Mtoto wangu sio mwizi baba. Oh, unaona ni akili hiyo?
Ndivyo alivyofanya.
Mimi sijaona gari wala redio hapa afande jamani. Ungekuta sasa hii redio iko, singekuta nasikiliza utimbi na hii uno ya Harmonize jamani. Ungekuta ndo nasikiliza sasa hii baba.
Sasa kwa sababu unamtetea mwanao kwa kesi alilofanya
Weka na kikombe yangu hapo.
na kuahidi mimi nitamkamata Nairo. Hawezi kufanya makosa.
Nenda baba na mkamate, navunja chungu baba.
Sitoweza kumwacha, nitamkamata.
Mkamate uone kama sijavunja chungu. Naanza na hii kikombe yako hapa, umekunywa chai yangu. Utaona baba. Simate mbaki hapa. Utaona kitu nakufanya. Mtoto wangu eti aruke ukuta, aibe redio ya gari. Hiyo ukuta itakuwa ni fupi ndio maana mtoto karuka. Kwenda.